Muhimu yapo izingatie kutoka kwa you people, akikuelezea na kukwambia kwa sababu anapenda mle, anapenda muwe na afya, upate kitu roho inapenda.
Ndio. Si ndio?
Namna hiyo. Haya, tuondoke duniani.
Haya. Wasawa VPN.
Ulimwengu. What's poppin'?
E bana, duniani ni pamoto.
Duniani pamoto jamani. Hujakaa vizuri sijui nani kafanya nini.
Si ndio?
Mimi nachoka kabisa.
So, bana, mi naamini kwamba tunamkumbuka Tupac Amaru Shakur aka Tupac ama Makaveli, ambaye pia alikuwa anajulikana kama one of the most greatest and most influential American rapper of all time.
Tupac Shakur. Ndio.
And as we know or may not, as we may or may not know, Tupac alipoteza maisha Septemba 13 mwaka 1996. So technically mpaka sasa ishapita miaka 29 toka apoteze maisha akiwa na umri wa miaka 25. So kama angekuwa hai mpaka sasa hivi, mwana angekuwa anafikisha 54 huko, tunaelekea huko, angekuwa na wajukuu sasa hivi.
Kama utani. Sawa sawa.
Yeah, so kifo cha Tupac kilisababishwa na majeraha aliyokuwa ameyapata baada ya kupigwa risasi mara 4, na hii ilikuwa tarehe 7 Septemba, so siku 6 baadaye ndo akaja kufariki baada ya kwa sababu ya yale majeraha aliyokuwa ameyapata. Sasa Septemba 29 mwaka 2023, Dwayne Keith Davis maarufu kama Keefe D alikamatwa kama suspect aliyeshukiwa kuhusika na kifo cha Tupac Shakur mwaka 1996. Na ikiaminika kwamba yeye ndo alikuwa mastermind wa mchongo mzima uliopelekea mpaka Tupac kupigwa risasi na vitu kama hivyo. So ni kama yeye ndo anahusika na kifo, alafu alivyokamatwa alikataa mchongo akasema bana, mimi sijahusika, I'm not guilty, I am innocent. So tokea akamatwe mpaka leo hajawahi kuachiliwa. So this is since 2023 mpaka leo 2025 tunapoongea, Keefe D hajaachiliwa kutoka huko gerezani, lakini trial yake ilitakiwa kusikilizwa mwaka huu 2025, ila zimetoka tena taarifa kwamba imesogeza mpaka mwaka ujao 2026. Maybe 2016 unaweza kutuambia why is this happening? Kwa nini trial yake inasogezwa na Keefe D ni nani and stuff like that?
Nikaona kuna ka video fulani hivi ka Tupac, jamani mzee. Nilimuona Roma kaweka, akasema jamani, ni Tupac huyu huyu.
By the way, unajua Tupac, watu wengi hawajawahi kuamini kama kweli amefariki, si
Tupac wapi?
Alifariki, yeah.
Lakini tunaamini hivyo jamani.
umenielewa? Kuna story kwamba Tupac yuko zake huko sijui nchi gani huko, kuna wengine yuko Cuba, sijui kaonekana wapi, kiasi kwamba hadi kuna baadhi ya wasanii wakubwa wa Marekani nao walikuwa na hiyo perception,
Yeah.
Notion.
And I think hii perception inaletwa kwa sababu kulikuwa hakuna kumzika ile physically kumzika Tupac.
yeah. Ukiachana tu na kumzika, yani story unajua hadi leo hii toka amefariki Tupac 1996, si ndio?
Yeah.
Hadi leo hii mtu pekee ambaye amewahi kuwa mshukiwa au amewahi kushtakiwa kwa tuhuma za mauaji ya Tupac ni huyu Keefe D ambaye sasa hivi ni mzee.
Yeah. Yeah.
Nikiwa na maana ya kwamba haikuwahi kujulikana ni nani alihusika kwa miaka yote hiyo.
Yeah.
Maana yake ni kwamba watu wengi hawajawahi kuwa na uhakika kama aliuliwa kweli au sio kweli.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ikafika level hadi rapper anaitwa YG, rapper mkubwa sana.
Yeah.
Mwaka juzi tu Grammy iliyopita, Grammy mbili zilizopita, Grammy ya mwaka 2021, yeye alienda hadi kwa mama yake Tupac kumuuliza kabisa, mama, hivi ni kweli brother yupo au unajua alipo?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Akasema nilivyomuuliza hivyo mama yake Tupac akaanza kulia kabla hajaanza kunijibu. Hapo ndio akagundua kwamba okay, ni kweli huyu Mnyamwezi hayupo, si umeelewa?
Hayupo.
It's no more.
So yeah, so ni notion ambayo imekuwepo kwenye vichwa vya watu wengi, lakini kitaalam ni kwamba Tupac is no more, umeelewa?
Yeah.
Tupac hayupo na alikufa siku 6 baada ya tukio la kupigwa risasi kutokea, umeelewa? Alikufa kwa majeraha ya risasi, umenisoma sijui.
Oh yeah. Oh yeah.
So Keefe D ni nani? Kabla Keefe D ni nani? Kwa sababu hii ni story ndefu sana kiukweli, tukianza kumzungumzia Keefe D hatuwezi kumaliza, tunaweza tukamaliza wiki nzima tukawa tunapiga story tu kuhusu Keefe D, lakini shortly ni kwamba before Keefe D hajahukumiwa, mtu wa kwanza ambaye alikuwa anashukiwa na mauaji ya kifo cha mauaji ya Tupac anaitwa Orlando Anderson.
Yeah.
Orlando Anderson huyu hapa alikuwa ni member wa gang inaitwa Crips Gang, Southside Crip Gang, umeelewa?
Okay.
Zamani wenzetu wa Marekani walikuwa wanaendeshwa na gangs sana. Gangs wanaendesha mtaa hadi ngazi kubwa kabisa za kufanya maamuzi, wenyewe ndio wameushika mtaa na vitu kama hivyo. So Anderson alikuwa ni miongoni mwa suspects wa kwanza kabisa wa kifo cha Tupac Shakur, japo aliwahi kukataa hizo tuhuma, umeelewa, na hakuwahi kushtakiwa kwa chochote kwa sababu uchunguzi ulionyesha kwamba Mnyamwezi hahusiki kweli, umeelewa.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Lakini baadaye huyu jamaa aliuliwa 1998, Anderson Orlando. Baada ya huyu kuuliwa sasa, umeelewa, Kuna anko wa huyu jamaa, anko wake anaitwa Dwayne Davis aka Keefe D.
Oh yeah. Yeah.
Umeelewa? Ambaye sasa ndio yuko ndani sasa hivi na inasemekana yeye ndo kahusika na haya mauaji ya Tupac. Amehusika vipi? Huyu jamaa yeye ndo alikuwa kiongozi sasa wa hiyo nini gang ambayo nasema alikuwa anahusika nayo Orlando Anderson. Gang yao ilikuwa inaitwa Southside Compton Crips Gang, ambao kitaalamu wao walikuwa ni rivals.
Yeah.
Nikisema rivals nasema ni washindani wa gang ya kina Tupac. Sijui umeelewa? So ni mtu ambaye alikuwa ni leader. Wanasema call shotter. Yeye ndo ana call shots. Anaamua, anaagiza, bwana Lesa wewe utaenda sehemu fulani, Momo utaenda sehemu fulani bila maswali. Sijui umeelewa?
Yeah. Yeah.
So kwa mujibu wa Keefe D, Keefe D anasema kuna interview alifanya mwaka 2008, 2009, aliwahi kustate ya kwamba mtu aliyehusika kwenye haya mauaji ya Tupac na aliyemuagiza yeye kama kiongozi wa gang ambao lilikuwa alipo vizuri na gang la kina Tupac, ili mambo yasiwe mengi wajue ni mauaji ya kigang kwa gang. Jamaa anakuambia Tupac, I mean, P Diddy, Sean Combs aliyekuwa bosi wa Bad Boys Record, aliyekuwa bosi wa Big Notorious, aliyekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushindani mkubwa sana Tupac. Keefe D anakuambia P Diddy ndo aliyemtuma Keefe D, alimpa mchongo wa kwenda kupoteza maisha ya watu wawili, Tupac na bosi wake ambaye alikuwa anaitwa Suge Knight.
Yeah. Yeah. Na nimeona hiyo story nikaona pale wameandika kwamba alilipwa dola milioni 1. Is it true?
Kwa mujibu wa Keefe D anasema makubaliano ya yeye na P Diddy ilikuwa ni kwamba akishamuua Tupac atapewa dola 500,000, akimmalizia na Suge Knight atamaliziwa dola 500,000.
Yeah. Okay.
Manake deal ilikuwa ni dola milioni 1 by that time 1996.
Milioni 1. Okay.
Manake ilikuwa ni pesa nyingi zaidi ya hii ambayo ipo sasa hivi, sio?
Sana. Hivyo sasa.
Umeelewa?
Yeah.
So kwa mujibu wa Keefe D anasema aliyeutuma, yani aliyepanga mchongo wote huo alikuwa ni P Diddy kwa manufaa ya kibiashara, kwa sababu ukumbuke by that time Tupac akiwa chini ya Suge Knight, P Diddy alikuwa ni bosi wa lebo ya Bad Boys akimsimamia nani?
Okay.
Biggie, B.I.G.
Okay.
Notorious, ambaye B.I.G. na Tupac walikuwa ni washindani kwenye game.
Yeah.
So kwa mujibu wa Keefe D anasema P Diddy alitaka kumlipa pesa ya kuwaua watu wawili ili msanii wa P Diddy ambaye ni Biggie Notorious abaki yeye ndo ana run game.
Yeah.
Umenielewa? Awaue hao watu ambao ni washindani wake, kwa mujibu wa nani?
Wana washindani wake wa Keefe D, yeah.
Wa Keefe D, ambaye sasa hivi yupo chini ya ulinzi akifuatiliwa kwamba yeye ndio, by the way, yeye ndio mshukiwa pekee aliye hai duniani kwenye kifo cha Tupac Shakur.
Aliyebaki. Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Ni Mnyamwezi ambaye amewahi kuandika hadi kitabu pia kikielezea maisha ya Tupac hadi kifo chake, kwa sababu anayajua hayo maisha.
Yeah. Yeah.
Walikuwa ndio watu ambao wanapambana kama washindani kwenye gangs, lakini pia kwenye muziki na vitu kama hivyo. Sio, umeelewa?
Yeah.
Ndio.
Oh yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba Keefe D ujuaji wake yeye kuwa na story tu behind ya kifo cha Tupac ndio kitu ambacho kinamfanya exact, ndio kimemponza, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kuulizwa anayejua story za mauaji ya Tupac zaidi yake yeye, ambaye
Umemponza. Tupac.
Yeah.
yeye kwa kinywa chake aliwahi kutamka ya kwamba anamjua mtu aliyemshoot na alikuwepo kwenye gari hiyo siku ya kushoot, lakini amesema hawezi kutaja kwa sababu ya kodi zao za gang
Yeah. Yeah.
Hata kusnitch.
ni cap, akimtaja mtu ni kama amesnitch, sijui umeelewa. Kwa hiyo kwa sababu hataki kusnitch, exactly, Tekashi angeweza kujibu kwa sababu yeye
Ungempata Tekashi.
Ndio.
anataka uhuru wake tu, imradi awe sawa.
Eh?
So Keefe D amegoma kuwa rat, amegoma kuwa kama Tekashi. Yeye anasema kwa kodi za gangsters, kodi za magang ni kwamba ni kusnitch ukimtaja mtu aliyefanya tukio ikiwa unamjua. Umeelewa?
Yeah.
So Mnyamwezi anasema alikuwepo kwenye gari na anajua aliyemshoot, lakini hawezi kutaja.
Kwa hiyo inawezekana ambaye alifanya hilo tukio yupo hai.
Kwa mujibu wa hiyo statement ya Keefe D, inawezekana yuko hai, lakini kwa sababu hajamtaja, polisi na vyombo vyote vya usalama vimeona huyu huyu atatuambia ni nani.
Yeah. Yeah.
Kama sio mtu mwingine, inawezekana anajitaja yeye mwenyewe kwamba ndo alihusika, ndio maana anasingizia rules za gang kwamba hawezi kumtaja mtu aliyefanya hilo jambo, kumbe inawezekana akawa ni nani?
Atatuambia.
Ni yeye. Kwa sababu so far toka dunia imeanza hadi leo hii, washukiwa wa mauaji ya Tupac, wa kwanza alikuwa ni Orlando Anderson ambaye alikuwa ni cousin wa nani?
Yeah. Understand?
Wa huyu Keefe D.
Wa huyu Keefe D.
Ila huyu jamaa Orlando yeye aliuliwa 1998 kwenye gang violence tena.
Yeah.
Sasa kwa story ambazo ziko deep ni kwamba Keefe D pia naye alimind kwa nini anko wake ameuliwa kwenye gang. Na ukirudi nyuma, watu ambao walikuwa ni washindani wa hii South Side Compton Crips gang, washindani wao walikuwa ni watu wa West Side ambao ni wakina nani? Wakina Tupac. Kwa hiyo inasemekana kwamba Keefe D alienda kama kulipiza nini? Kisasi.
Kisasi.
Sijui umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo story ni nyingi hapo katikati. Kuna muda Keefe D anasema alitumwa na P Diddy, ambao P Diddy amewahi kukataa kukanusha hizo story kwamba hahusiki, lakini at the same time pia kuna hizo story kwamba Keefe D alikuwa anafanya kama revenge ya cousin wake, uncle wake ambaye ni nani?
Yeah.
Orlando Anderson aliyeuliwa na gang violence. Orlando Anderson, kwa nini inasemekana aliuliwa na watu wa Tupac?
Yeah.
Kwa sababu Orlando Anderson amewahi kuwafanya matukio kadhaa. Amewahi kuiba chain ya Death Row, chain ambayo kila memba wa lebo aliyokuwa anafanya kazi Tupac alikuwa anapewa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walikuwa na makando kando na gang ya Tupac ni uncle wa Keefe D ambaye amewahi kuiba hiyo chain, na kuna kipindi Tupac amewahi kumpiga kinoma noma, walikutana sehemu. Kwa hiyo inasemekana kwamba zilikuwa ni kama hizo beef za gang na gang ndio zilisababisha kifo cha uncle wake na Keefe D Orlando, ambaye inasemekana pia kama kisasi anko wake Keefe D alienda kusababisha mauaji ya nani? Ya Tupac, ili mambo yawe sawa. So ni story ambayo ni ndefu sana kama nilivyosema.
Ndio yeah.
And I think kwa sababu leo ni Ijumaa, story zetu tunatamani ziwe chache kidogo, mziki uwe mwingi.
Si ndio?
Me guys, naombeni next week niwape kisanga halisi cha Keefe D
Yes.
Sawa.
hadi kuhusishwa na mauaji ya Tupac, kwa sababu hapo katikati mtu ambaye ni connector, chanzo cha Keefe D kuhusishwa na mauaji ya Tupac ni P Diddy.
Yeah, Tupac, yeah.
P Diddy ambaye sasa hivi yupo ndani.
Ajamai.
Yani hapo nina ka concern kidogo.
Umenielewa sijui? Yeah.
Kama kweli P Diddy ali offer $1 million kwa Keefe D ili aende kanani, basi mimi nitasema Keefe D kidogo ana tatizo kidogo. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Mimi nilivyoona ile offer aliyokuwa amepewa na Diddy, kama kweli ndio alipewa, okay sawa, lakini nilivyoona hiyo kwamba alikuwa ameahidiwa $1 million, nikaenda kwanza ku Google net worth ya huyu nani Tupac kabla hajafariki, nakuta ni $28 million.
Hakupewa. Yeah. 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 Yeah.
Sio kwamba naweza nikufanya kitendo kama hicho, lakini mimi kama mimi siwezi kwenda kumwangamiza mtu ambaye ana worth ya $28 million kwa dola milioni 1.
Kwa milioni 1.
Yani.
So mimi nitakwambia kitu. Huyu Keefe D hakuwa kwenye game ya music. Yeye ni
Asi umesema ni concern hiyo, ametoa concern.
exactly. Okay, so hiyo concern yake ni easy tu kwamba Keefe D hiyo pesa pia hakupewa kwa sababu aliahidiwa ukimuua ndio utapewa.
Alafu utatuambia wiki ijayo. Utapewa.
Kwa maana yake ni kwamba Keefe D pia anasema anamdai P Diddy kwa sababu alimuua mmoja ambaye ni Tupac.
Jamani.
Keefe D anatakiwa apate dola 500,000 yake
Da.
No.
kwenye milioni. Sasa Jumatatu takuja kukupa hii story kwa kiunaga ubaga, sio kwa unaga
Sawa.
Sawa sawa.
ubaga.
Crown Media.
Haya.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.